Nimezunguka maeneo mengi, kuna minara mingi sana imejengwa na kampuni ya Tigo, na minara mingi imejengwa vijijini, na hawa jamaa huduma zao nzuri. Lakini nimefurahishwa zaidi, nilienda Katavi nikawaomba, nikawaambia simu hizi zinapishana uwezo, mna vile vya kitochi vile huwezi kuona picha vile, lakini kuna hizi za uwezo kidogo mkubwa, wanaita simu janja. Nikawaambia simu moja karibia 300,000 na kitu mpaka 400,000. Kwa hali ya kawaida, mwananchi wa kawaida wa Noondoto kutoa 400,000 kununua simu sio rahisi, kweli si kweli? Lakini nikasema kwa kuwa wanakuwa wateja wenu, tengenezeni utaratibu wa kuwakopesha, walipe kidogo kidogo ili nao wapate huduma. Tukijenga mnara tukaleta hii huduma, halafu uwezo wa kununua simu mtu hana na asiwezeshwe, huu mnara utakuwa kazi bure, na hivi tunauendesha na jenereta itakuwa hasara. Kwa hiyo, kwa niaba ya serikali nawashukuru sana kampuni ya Tigo kwa utaratibu mliouanzisha, na wananchi wote nchi nzima, changamkieni hii huduma. Wanasema unalipa 1000 moja, unaendelea kutumia simu lakini unaendelea kulipa. Wito wangu, changamkieni, lakini muwe wa waaminifu. Ukikopa kalipe, usipolipa litageuka kuwa kopo tu, halitakusaidia.
Mnara huu umejengwa kwa ushirikiano wa Tigo pamoja na mfuko wa mawasiliano kwa wote na umegharimu zaidi ya shilingi za Tanzania milioni 250 na asilimia 40.9 ya fedha hizo zimetoka kwenye mfuko huu wa mawasiliano kwa wote. Mkataba ulisainiwa tarehe 27 Aprili mwaka 2022 na baada ya mkataba kusainiwa kazi ilianza mara moja, ambapo mwezi wa 7 mwaka 2022 kazi hii ya kujenga mnara huu ilikamilika, ambapo tulikabidhiwa rasmi na mawasiliano yakaanza kwa wakazi wa hapa Noondoto na vijiji vyake vya jirani. Mnara huu una uwezo au una teknolojia ya 2G na 3G ambayo inawezesha mawasiliano ya kutumia internet. Pamoja na hilo ama sambamba na hilo, tumekuja na huduma yetu mpya kabisa kutoka Tigo ya kuweza kukopesha simu kwa shilingi 1000 tu kwa kila Mtanzania. Anaweza kumiliki simu na kulipa 1000 kidogo kidogo kwa mwaka mzima. Na hapa tunapoongea tupo na huduma hiyo. Kwa hiyo yeyote mwenye kuanzia shilingi 1000 na kuendelea anasogea kwenye meza yetu ya mauzo na kupata maelekezo ili aweze kumiliki simu janja ambayo itaweza kumwezesha kabisa kutumia mawasiliano yetu haya ya mtandao wa 3G au teknolojia ya kizazi cha tatu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kifupi tu, UCSAF imetekeleza miradi 36 katika mkoa wa Arusha na miradi hiyo tunaendelea nayo katika utekelezaji huko katika shughuli mbalimbali. Na katika miradi hiyo 36, miradi 27 imekamilika na miradi 9 inaendelea katika utekelezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo hili kama alivyoongea meneja wa Tigo, UCSAF wamechangia au serikali kupitia UCSAF imeweza kuweka shilingi milioni 104.9 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa mnara huu. Na Mheshimiwa Waziri, lengo sehemu iliyokuwa na changamoto kubwa ya mawasiliano ni eneo hili la Noondoto, lakini baada ya kuwashwa mnara huu umeweza kuwafikia mpaka na wenzetu wa Monduli. Kuna kijiji kiko Monduli wanapata pia huduma za mawasiliano kupitia mradi huu.
Kwa majina mimi naitwa Alex Logotumolel, ni diwani wa kata jirani ya Lang'ata Dapash, lakini pia mimi ni mkazi wa kata hii ya Noondoto kwa sababu naishi hapa. Kwa kweli baada ya Mheshimiwa Waziri kutupatia mnara wa mawasiliano, kwa kweli hali ya uchumi kwanza imekuwa, kwa sababu ulikuwa kama unahitaji kumpata mtu itabidi mtafute mtu sokoni mchana kutwa, lakini baada ya mnara kuja hali imerahisisha mambo, hali ya biashara imekuwa kwa sababu kuna mawasiliano mazuri katika kata. Kwa hivyo kwa kweli baada ya mnara kujengwa hali imeboresha, hali ya kiuchumi pia imeboresha.